Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, unayo majina mengi ambayo hayawezi kuhesabika, na jina lako ni la ajabu. Kama wewe ulivyo wa ajabu, na sisi ulituumba kwa jinsi ya ajabu. Tumboni mwa mama zetu miezi 9 ukatuunga mifupa na viungo vyote kwa jinsi ya ajabu. Tukazaliwa, tukakua kwa jinsi ya ajabu, tukapita katika magumu na misukosuko, lakini bado ukasema, awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho langu. Anatulinda usiku na mchana, anatukumbatia kwa uvuli wa mbawa zake na kutufunika dhidi ya uovu, dhidi ya mashambulizi, dhidi ya vita, dhidi ya watesi, dhidi ya maadui. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu anayestahili kusifiwa na kutukuzwa, kwa sababu jina lake ni Yahweh, Yehova Mtakatifu, Mungu aketie mahali pa juu patakatifu pa patakatifu, ambaye mkono wake umenyooshwa juu sana, ulio mtakatifu, unatenda mambo makubwa, na leo unaenda kutuhudumia sasa kwa ajili ya utukufu wako. Tunasema amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Wali kula manyama. Haleluya. Somo langu linasema imani inayosababisha vitu. Andika hapo, imani inayosababisha vitu. Haleluya. Nilikuwa nasoma hapa kitabu cha Warumi. Sasa hii sio imani inayosababisha vitu, anasemea, sikiliza. Ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilokuwa katika imani ni dhambi. Haleluya. Ile imani tulionayo tuwe nayo nafsini mwetu mbele za Mungu. Tusiwe na imani ya mashaka. Watu wengi wana imani za mashaka, wana imani za kuona, kugusa, kunusa. Lakini imani ambayo tumepewa na Mungu ni imani ile iliyoko katika Mungu. Imani katika mwana wa Mungu ndio inayosababisha vitu vingine kutokea, hata kama leo huna kitu. Lakini leo nataka nikufundishe juu ya imani yenye uhakika. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, nafikiri mmesoma sana pale. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nataka nikufundishe imani inayosababisha vitu kutokea. Haleluya. Kwa hiyo nitazungumzia imani yenye uhakika. Kwa hiyo imani ina mambo mengi ambayo inaweza ikafanya wewe usiyekuwa na kitu, lakini kupitia imani hiyo katika Mungu, katika mwana Mungu, ukafanya vitu. Haleluya. Imani ni hakika. Kwa hivyo jambo lolote unalolifanya lazima uwe na uhakika kwamba hiki ninachokifanya kitatokea, kitazaa, kitaongezeka, kitaleta matokeo au kitaleta matunda. Kwa imani sio imani yenye mashaka, yenye kuona hofu au kutokufanikiwa. Imani ni hakika, maana katika jambo unalolikubali kulifanya likiwa na imani ndani yake, hilo halina dhambi au uovu ndani yake. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kile tunachokikubali katika Mungu, hiyo ndio imani inayozaa vitu vingine au kusababisha vitu vingine vitokee. Haleluya. Watu wengi wanafikiri imani ni kuamini tu vitu ambavyo havipo.
Na wanamwamini Mungu ambaye hayupo, wanaamini Yesu ambaye hatendi, wanaamini tu kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni Mpentekoste, unaishia hapo. Lakini leo nataka nikufafanulie maana ya imani inayosababisha vitu kutokea. Ukiwa na mashaka juu ya jambo lolote ambalo unatarajia kulifanya, ndani yake hakuna imani, kuna mashaka. Ndani yake kuna woga, kuna hofu. Sasa hizi hofu, mashaka na woga ulionao juu ya jambo unalotaka kulifanya, anasema kitu kisichokuwa na imani ndani yake ni dhambi. Dhambi ni kuwa kinyume na neno la Mungu linalosema juu yako, juu ya maisha yako, juu ya tatizo lako, na wewe unakubali kubeba tatizo kwa sababu ukubali kwamba neno la Mungu linasema juu ya tatizo lako kwamba leo ni mwisho, na leo watu wengine matatizo yao yatakuwa mwisho, hawataendelea kubeba hayo matatizo, kwa sababu wanayo imani katika Mungu au katika mwana wa Mungu kwamba wanaweza kupona, wanaweza kupokea kila ambacho Mungu alichokiahidi. Maana Mungu anapoahidi huwa hadanganyi wala hana uongo ndani yake katika kila alichokisema. Alichokisema anakitimiza na alichokinena anakifikiriza. Jioni ya leo na majira haya unakwenda kupokea imani katika mwana wa Mungu, katika kile unachokubali kwamba inawezekana. Ile neno inawezekana ndio maana ya imani, kusababisha kile usichokuwa nacho leo kiweze kuwepo. Aya. Watu wengi tumeshindwa kufanya vitu, kufanikiwa kwa sababu tuna mashaka. Haleluya. Ni nani anaweza kuamini kwamba mwaka huu mvua itanyesha? Wengine hawaamini. Ni nani anaamini kwamba akilima atavuna? Ni nani anaamini kwamba umaskini wake kupitia kilima atakacholima mwaka huu utakuwa mwisho? Tusiishie imani ya maneno. Unajua kuna imani za kuongea, kuna imani za kusema, kuna imani za kuzungumza. Watu wanasema, wanaongea, wanazungumza. Imani inatamka. Aya. Imani inafanyaje? Inapotamka inakuwa. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa vitu visivyokuwepo, visivyokuwa halisi. Mungu alipotamka ikawa. Mwanadamu hakuwepo, lakini kwa sababu ya tamko la Mungu alilolitamka kwamba na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akawepo mtu tayari hata kabla hajakuwepo. Maana Mungu anachokitamka huweza kutokea kwa sababu yeye ndio imani yenyewe. Imani inazaa, imani inasababisha vitu visivyokuwepo. Mimi nimezaliwa hapa kwa upya, kwa imani, sikuwepo. Lakini kuna watu walikuwa naomba kwamba lini Mungu utaleta mkombozi. Kupitia maombi yao ya imani waliokuwa nayo, Mungu akamleta mtu ambaye walikuwa hawamjui. Kwa hiyo imani huzaa, imani huzalisha, imani husababisha vitu visivyokuwepo. Watu wa imani ndio waliofanya vitu. Watu wa imani ndio wanaofanya vitu. Watu wa imani ndio waliotengeneza ndege. Nani aliyewahi kupanda ndege hapa? Watu wa kuhesabu kanisa zima, watu maelfu hapa hamjapanda hata Boeing bwana. Ukipanda ndege unaenda kwenye ulimwengu mwingine. Ardhi inakuwa mbali na wewe, maji yanakuwa mbali na. Kwa hivyo unaingia kwenye ndege kwa imani na unamwamini rubani, unakaa kwenye pipa, unatembea juu ya pipa, juu ya anga. Fikiria mtu aliyekuwa na wazo la kutengeneza ndege. Alikuwa na nini? Imani iliyosababisha ndege itengenezwe iweze kuruka. Imani yake ndiyo iliyozalisha injini ambayo inaweza ikapambana na mawingu na mawimbi huko angani, ikapaa na hatimaye ikaweza kushuka. Haleluya. Unajisaidia kwenye ndege, alafu unajiuliza hivi yanadondokaga? Mbona hayajawahi kutudondokea? Haleluya. Unakunywa chai, unakunywa soda, unapata vitafunio kwenye ndege, alafu unahudumiwa na wabinti wazuri kabisa, na wanakuaminisha, wanakuambia funga mkanda, sasa fungua mkanda, tayari ndege imekaa sawa. Ikileta mtikisiko utasikia sauti inaambiwa kila mtu afunge mkanda, maana tumefika kwenye anga baya na ndege iko katika hali mbaya. Amini, chini kuna boya, ukishashika hilo boya vaa, basi utaokoka wewe. Ukipanda juu ni kama umekufa, lakini kwa sababu ya imani ya yale maneno unayoaminishwa kwamba kuna boya chini ya kiti chako, na wewe unagusa unakia, he, kumbe kuna boya. Walioanguka pale ndege ya Precision pale Bukoba, si waliambiwa maneno hayo? Walikufa, wengine hawakufa, boya hazikuwepo. Lakini si tunaaminishwa, na unaamini unapanda ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alisema mimi sitapanda ndege, lakini alikufa. Kuogopa kupanda ndege si kwamba utakufa, utakufa. Ukiogopa kupanda gari kwamba gari huwa linakimbia sana, utakufa, unakufa tu. Kuna wanaokufa wamelala vitandani, kuna wanaokufa wanatembea, kuna wanaokufa wamekaa. Sasa kufa si kufa tu. Sasa ngoja nikwambie, imani inasababisha. Sema imani inasababisha. Nani hapa anasema sina kitu chochote hapa? Nyumbani hana chakula, hana pesa, yani hajui kesho kutakuchaji. Nyosha mkono, nyosha. Usiogope. Yani mimi nataka nikufundishe alafu nikwambie wapi hela itakapopatikana. Wote kumbe mnazo. Mbona nimewaita wa kunisupport hapa mkakaa mnang'ang'aa macho? Kumbe nyie hamjui hata ninachofundisha. Mmenielewa mjanielewa? Nimesema hivi, asiyekuwa na kitu sasa hivi anyoshe mkono. Hivi nimwambie. Njoo. Una kitu kabisa? Si umetoa 5,000 hapa? Hebu toka hapa bwana. Katoa 5,000 hapa anasema eti hana. Unajua akili yake haina kitu. Ndio maana ya kusema sina. Ngoja nikwambie. Nimefundisha hivi. Lazima mtu awe na nini? Na akili, alafu na huku ndani kuko sawa, si ndio? Sasa mtu ambaye huku kuko sawa na akili na moyoni kuna kuwa imani inaona vitu. Sema imani inaona vitu. Yeye hana imani, haoni kitu chochote. Imani inaona vitu, na ndio maana inasababisha vitu vingine vitokee hata kama havipo. Ni kweli sio kweli? Niliwaambia hivi, tutakapokuwa tumemaliza kujenga jengo hili, kila mtu atakuwa na uwezo wa kujenga nyumba yake, atakuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yake. Kwa sababu tunavyojenga kwa imani ndivyo na sisi tutakavyoendelea kukua, imani yetu kukua na kuongezeka, ili tuwe na ujasiri wa kufanya vitu vikubwa. Imani inaona. Sema imani inaona. Imani itaanza kukuonyesha mambo yajayo, yatakayokuwepo, yatakayofanyika. Inakuonesha hata mjengo wako utakaojenga miaka 20 ijayo. Inakuonyesha mtoto wako kesho atakuwa rais wa nchi. Imani inakuonyesha mawaziri watatoka tumboni mwako. Imani inakuonyesha utakuwa na mashamba makubwa. Imani inakuonyesha viwanda vikubwa. Imani inakuonyesha kwamba utakuwa na mgali. Imani inaonyesha. Imani inaona. Haleluya. Kwa hiyo imani inazaa. Hiyo inayoona inazaa nini? Vile vilivyoko ndani ya maono yako, ndani ya wazo lako, ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Unaanza kuona vitu vikubwa kwenye maisha yako. Unaanza kukiri. Kwa imani Inayosababisha vitu viwepo ni imani inayoona, imani inayozaa, imani inayokiri kile ambacho hakijakuwepo. Kile ambacho hakijakuwepo, kwa sababu unakikiri, kwa sababu ya imani ulionayo, kile unachokikiri kinaanza kuumbika kwenye ulimwengu wa roho. Na hatimaye unaanza kukiona. Unapokiona unaanza kuchukua hatua ya kukiendea kile ulichokiona. Baadaye unakishika hata kama hakishikiki. Maana kuna vitu ambavyo havishikiki lakini vinaonekana. Aya ya ya ya. Kwa hivyo imani ni kuwa na hakika. Sema imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo hakika maana yake ni nini? Unakubali kwamba kile ninachokiamini kitaenda kuonekana. Wana wa Mungu wengi, Yesu alikuwa anafundisha anasema, sio lazima uwe na imani kubwa. Unakuwa na imani ndogo kama chembe ya nini? Ya haradali. Chembe ya haradali ni kama mchicha. Mbegu ya mchicha, nani anajua hapa mbegu ya mchicha? Ikidondoka huwezi kuiokota mpaka uchukue viganja vyenye maji idake. Lakini imani ndogo hiyo inazalisha, inasababisha kitu kikubwa kuzaliwa. Wanafundisha nasema, mwanzo mdogo huzaa mambo makubwa. Mwanzo mdogo huzaa mambo makubwa. Kwa hivyo leo nataka nifundishe imani inayosababisha vitu kutokea au kufanyika. Sisi wote hapa hatukuwepo. Ni kweli ni sio kweli? Lakini kilichosababisha uwepo leo ni imani ya mtu mmoja aliyeamini, kwa sababu aliona. Mimi ngoja nikwambie, ninyi niliwaona kabla kabisa, nikaanza kuwa na shangaa watu ninaowahubiri wengi, hata kabla sijawa na maono ya redio. Kwa hiyo nilikuwa naona nahutubia watu, alafu mimi najishangaa sijawa mchungaji, sijaokoka. Unajua Mungu anatuonesha vitu katika ulimwengu wa roho kabla hata tulipokuwa tungali wenye dhambi, kabla hatujamkiri. Lakini Mungu anakuandaa kwamba kuna kazi maalum utakayoifanya kwa ajili yangu. Anakupitisha kwenye mapito magumu, mapito magumu, mambo magumu, changamoto ngumu, na wakati mwingine unalala njaa, lakini wewe huoni. Hatimaye imani inazaliwa kwa kusikia neno. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani inazaliwa baada ya kusikia neno la Kristo. Tunaposikia neno la Kristo, tunamwamini Kristo. Na huyu Kristo haonekani kwa macho, lakini tunaamini kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunapomtafuta, maana yake tayari tunaingizwa kwenye mkondo wa baraka zake, kwenye mkondo wa mafanikio yake, kwenye mkondo wa maono yake, kwenye mkondo wa mawazo yake. Kwa hiyo Mungu ana mawazo juu yako, anavyokuangalia na anavyokuona na anavyokutazama ni tofauti na wewe jinsi unavyojiona. Yeye anaona vitu vikubwa anaviwekeza. Kwa imani ndio mtaji ambao tumepewa. Sema imani ni mtaji tuliopewa. Neno la Mungu nasema hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani isiyoona. Yaani isiyoona kwa macho ya nyama, lakini tunaona kwenye ulimwengu wa roho. Tunakamata vitu kwenye ulimwengu wa roho. Mimi hapa naweza nikasema nakamata kwa jina la Yesu mtu fulani. Haleluya. Sinaamini kwamba ninakukamata. Nafanyaje? Huchomoki. Ufanyeje? Uchomoki, maanake tayari mimi nina mamlaka ya kuweza kutiisha nafsi yako. Ikubali kile nitakachokufundisha. Ikubali kile nitakachokuaminisha. Ikubali kufanya kile nitakachokuambia. Maana nina imani ndogo inayosababisha milima ing'oke, inayosababisha matatizo yako yang'oke. Mimi naweza nikaona kitu. Si nilimuona yule kijana na ilizi. Ilitokaje? Fikiria imewekwa tumboni na mganga amemwaminisha haiwezi kutoka, na ikitoka unakufa hapo hapo. Power.
Power. Imani ina nguvu. Na siri ya imani ni kusikia. Kila unachokifanya lazima usikie. Watu wengi wanasema bila kusikia. Usikie Mungu anakuelekeza kufanya jambo fulani kwa ajili yake, litatokea by power, by force. Ndio imani. Imani sio kuongea ongea. Imani inaona. Mimi hapa naona pesa tu. Naona nini? Mmejaa pesa. Lakini kuna watu hapa anasema hivi, kweli mimi sijasoma. Wangapi wasomi hawana pesa? Nauliza wasomi ambao wamemaliza shahada ya juu, wana degree, wana masters, wana pesa? Ndio wanapiga udalali, wanafanya udalali mitaani, wanadanganya watu, wanatapeli watu. Ndio wanaingia kwenye mitandao, tuma pesa hii, wasomi hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa kawaida mwenye imani, hata kama hajasoma, anaweza kuileta Marekani ikaja hapa kwenye kiganja chake. Anaweza akaleta vitu kutoka Ulaya kwenye kiganja chake, akaileta China, akaiona hapa, akafanya vitu vikubwa. Imani, sema imani ina nguvu. Imani inasema, imani inatamka, imani inaongea, imani inasababisha, imani inaona, imani inavuta vitu. Aya. Yule mchungaji jana akanambia, alipita, nilimwambia pita pale kanisani uone kazi tuliyofanya. Jana akawa ananishuhudia, mimi nikampotezea. Anarudia kuniambia, mimi ananiambia, mimi namwambia vitu vingi, sikutaka mimi anitukuze kwa ajili ya kazi hii. Akasema Kasedro. Na sisi Kahama hapa tumeanza kuwa na makasedro makubwa. Nikasema na nikapotezea. Akaongea, mimi naongea vitu vingine, mwisho akaacha. Mimi ngoja nikwambie, sipendi mtu aniinue, sipendi mtu anitukuze, sipendi mtu sipendi. Mimi nataka kile nitakachofanya Mungu ndiye atukuzwe, kwa sababu sio mimi niliyefanya, aliyefanya ni Baba yangu. Kama asingenifanya hivi nisingekuwa na huo ujasiri wa kuyafanya haya. Imani inalazimisha mambo yatokee. Imani yako ulio nayo inaweza ikasababisha upate kazi. Imani ulio nayo inaweza ikasababisha upate mtaji. Imani ulio nayo inaweza ikasababisha ulime shamba kubwa na ukavuna ukapata mtaji. Imani inazaa pesa. Mnaandika, lakini mimi hapa naongea, nazungumza na wewe. Imani inazaa nini? Aha, unazipataje pesa? Unaweza kupata pesa, unawezaje? Sio kwa sababu unacho kile ulichonacho ndicho kitaleta pesa. Maana kuna wengine anasema mimi si mzuri, nitapendwa, watanipa pesa. Hapana. Nimesoma, nitaajiriwa, nitapata kazi. Hapana. Imani inaletaje pesa? Muulize jirani yako, atakwambia. Muulize, imani inaletaje pesa? Kajibuje? Ajui. Ni kweli? Si ni kweli? Hujui. Imani inawezaje kuleta pesa? Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo maono ni nini? Maono ni jambo lililoko katika ulimwengu wa roho ambalo halijawa wazi katika ulimwengu wa mwili. Sasa huyu mtu mwenye maono anaweza kujizuia kufanya vitu vibaya vinavyoweza kumharibia tabia yake, mwenendo.
Maono yanasababisha mtu asikurupuke kufanya jambo fulani kabla ya kukaa chini kutafakari au kulifikiri. Maono yanamfanya mtu asiseme maneno ambayo hayatampa Mungu utukufu. Kwa hiyo maono yanazuia mtu mwenye imani asifanye vitu ambavyo havitampa Mungu nini? Utukufu. Kwa hiyo imani inaendana na maono. Unaanza kuona jambo kwa umbali katika ulimwengu wa roho, na hatimaye jambo hilo uliloliona katika ulimwengu wa roho linaanza kutokea kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulikuwa na kitu unachokiona. Kwa hiyo maono yanakusaidia wewe ujizuie kutekeleza vitu vingine vilivyo nje. Kuna watu wengine wanafanya vitu vya watu wengine, hawataki kufanya vile walivyo navyo ndani, wanavyoviona vitakavyozaa kesho yao njema, vitakavyozaa mitaji yao, vitakavyozaa pesa. Haleluya. Kwa hivyo unapokuwa na maono, maana yake maono yataendana na pesa au mtaji wa kile ulichokiona. Na hicho kitu ulichokiona, maana yake utakuwa unakiamini au unakikubali kwamba kitatokea, maana nimekiona. Unapokiona kitu katika ulimwengu wa roho ukaamini na kukubali kwamba hiki ninachokiona ndicho halisi, kinakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Mungu wengi tumekosa kuwa na pesa kwa sababu hatuamini juu ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu ambayo Mungu ameiwekeza kusababisha tupate pesa. Pesa unazo wewe, ziko ndani yako, lakini namna ya kuzitoa ili zionekane katika ulimwengu wa mwili inakuwa ni shida. Mwalimu wangu alinifundisha akasema, kutoka kwenye ubongo kuingia rohoni ni kilomita maili milioni 200. Na mimi kidogo nilijaribu kukubali, kwa sababu unaweza huku moyoni kukawa kuna kuonesha vitu, kunasema vitu, lakini akili yako inakataa. Maana akili ni mwili. Sema akili ni mwili. Kwa hiyo akili za mwilini haziwezi kuleta matunda mpaka zikubaliane na mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani ndiye anayeona maono. Huyu mtu wa nje hana maono. Aya. Unanielewa? Kwa hiyo huyu mtu wa ndani, mwemezi ambaye haonekani, ndiye anayeona pesa. Huyu wa macho ya nyama haoni pesa, anaona mazingira yake magumu. Mimi nimezaliwa kwenye ukoo maskini, mimi nifanyeje mimi? Anajihurumia hurumia, anabaki kulalamika. Wengine Mungu amewapa, sijui alimfanyia nini Mungu. Na wengine tunao humu, wakiona mtu kapiga pamba wanasema hela zetu hizo za sadaka. Mtu asiyekuwa na maono anashindwa kujizuia kuwaza mawazo mabaya. Yeye anaona matatizo, shida za kwake, umaskini wa kwake, watu hawampendi yeye, hakubaliki. Kubaliki kwa sababu ana maono ambaye haambatani na imani. Haoni uponyaji. Ndio maana utaenda kwa mganga akuwekee ilizi upate pesa. Pesa hailetwi na ilizi. Ndio maana imemsumbua akaamua kuirudisha huku. Sisi tunachomoaga, wanakuloga tunalogozoa. Kwa sababu tuna imani ya kulogozoa mtu. Yaani wakikuloga sisi tunabadilisha uchawi wao. Tunayeyusha uchawi wao kwa sababu tuna imani kwamba tulionaye ni mkubwa kuliko huyo aliyekuwekea ilizi. Tuliye naye ni mkubwa kuliko aliyekuchanja.
Tuliye naye ni mkubwa kuliko aliyekuloga. Imani. Imani inaendana na maono. Ukiwa na maono utashindwa utajizuia kufanya vitu visivyokuwa na maana, kuongea ongea vitu vyako, kutoa siri zako, kunungunika, kulalamika, kulaumu watu. Mtu mwenye maono ni mtu mkimya sana, huwezi kujua anafikiria nini. Imani imeficha vitu vikubwa. Sema imani imeficha vitu. Na aliyeficha siri kubwa ndani ya moyo wake, huyo akiamua kufanya jambo lolote lazima liwe by fire, by force, by power. Yaani lazima. Mimi nimejifunza sana kwa wanajeshi. Nimejifunza. Mimi si mwanajeshi, lakini mwanajeshi wa rohoni. Intelijensia imejaa hapa. Sawa sawa. Imejaa. Hao wengine wamesomea, mimi sijasomea intelligence, lakini mimi najua siri zote za jeshi. Kwa nini wanajeshi wanaamini hata kama barabara haipo, hata kama kuna mto una mamba, mwanajeshi anaamini atavuka. Na mjui Mungu hapo. Wanaamini jua lile literemke mama juu. Wanaamini kwamba jua linaweza likateremka kwa nguvu alionayo ya jeshi, kwa mafunzo aliyofundishwa ya jeshi, anajua anaweza akateremsha jua. Mlokole aamini kwamba na yeye anaweza akatoka kwenye umaskini, kwa sababu mpaka yeye apewe hela na mtu. Kumbe pesa anazo, ziko ndani yake, lakini zinatokaje hizo pesa ili aweze kuziona? Mimi hapa si nimeita tu, milioni haijapatikana. Nina nini? Vision na imani kwamba mnazo. Sasa ningekaa hapa naanza, jamani wapendwa, tulete hela kidogo. Mimi naweza nikaamuru hela ukazileta tu. Unabisha usibishe utatoa? Ambishe sasa msitoe. Na mimi nasema hapa nikiwa nasema, aha, kila mtu alete pesa hapa kesho. Tuma pesa. Hujazileta. Si nimetamka. Pesa hazijatoka. Kwa hiyo pesa iko ndani ya kinywa cha uzima na mauti, ziko katika uwezo wa kinywa cha mtu. Aya. Useme, utamke, jambo linatokea. Maana hekima yenye nguvu inayosababisha vitu. Maana maono yanaenda na hekima. Kama una hekima, utaongea watu hawatakupokea. Utaongea watu wanakuangalia tu. Lakini iko nguvu ndani ya mtu inayosababisha vitu vifanyeje? Tokee. Kwa imani ni nguvu. Imani ni siri. Imani ni hekima. Hekima inayosababisha watu wakusikilize na wafanye kile unachotaka. Una uwezo wa kumcontrol mume wako. Una uwezo. Hey. Sasa shida, wanawake wengi hawana hekima na hawana imani kwamba wanaweza wakacontrol waume zao. Sio kwa control kwa ajili ya kuwainamisha. Kile wanachotaka watatoa, kwa sababu wana lugha inayoweza kuconvince, inaitwa convincing power, ambayo kila mwenye imani anakuwa na convincing power kwenye kinywa chake. Ay. Usilalamike kwamba mimi sina pesa. Pesa una? Mwambie jirani yako, sema pesa ninayo, ila jinsi ya kuitoa huku ndani ije hivi ndio kazi. Niwaambie pesa iko wapi? Nimesema pesa iko wapi? Ina sio moyoni bwana, ndani. Sema ndani. Ukisema moyoni, ndani. Sema pesa iko wapi? Ndani. Ndani ya nani? Kuna mtu mwingine ambaye yuko kwenye ulimwengu wa roho asiyeonekana, na huyo ndiye anawasiliana na ulimwengu wako unaosababisha vitu vije kwenye ulimwengu wako wa mwili. Sasa huyu kama ana connection kule, sio rahisi pesa zikatoka kwenye ulimwengu ule kuja kwako.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, mtu wa Mungu mwenye hakika, imani yenye uhakika inayokubaliana na imani ya Mungu kwamba yeye atakubariki. Hamjaelewa bado? Mungu amesema hakika nikikubariki hakuna awezaye kukulaani. Kama nimekubariki nitakubariki. Kwa hiyo kila aliyezaliwa na Mungu anahesabika kwamba ni mbarikiwa. Kila aliyezaliwa na Mungu anahesabika kwamba ni kama ni mbarikiwa, maana yake sio mlaaniwa, sio fukara, sio maskini, sio mgonjwa, sio tasa, sio muhitaji. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa ndani anamuona Mungu katika ulimwengu wake na anaomba kwa kuugua ndani, anasema mletee huyu mtu ambaye anaamini na akili yake iko sawa sawa, anaweza akafanya vitu vikazaa zaidi ili Mungu kapata utukufu. Ayayayaya. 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 Mnanielewa na wa Mungu? Kwa hiyo pesa ziko ndani ya mtu yule asiyeonekana. Na mtu ni nani? Kuna mwanadamu. Kuna nini? Mwanadamu ni nani? Box. Ili nini? Nini? Wengine hata wanashindwa kutaja box, wanasema boski. Boxi. Sema mtu ni boxi. Ehe. Sasa hili boxi anayeliongoza ni huyu mtu wa ndani ambaye yuko ndani ya lile boxi. Nani mwenye simu hapa? Nini? Simu ni nini? Simu ni hili kasha au? Eh? Kuna kitu kinaitwa simu kadi. Simu kadi, lakini sio simu. Kwa hiyo simu ni ule mtandao uliowekwa humu ambao una mawasiliano na minara. Kuna frequency humu. Ndio maana hata mic hii ina frequency 680.1. Ukileta receiver yake ambayo iko tofauti na frequency hizi, sio rahisi ikafanya kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo huyu mtu yumo ndani ya jumba. Wewe simu kadi unaiona? Simu yenyewe unaiona? Unachokiona nini? Ni kasha. Kwa hivyo hili kasha ndilo lililoficha simu yenyewe ya mawasiliano. Sawa sawa. Mmenielewa? Sasa huyu mtu ni jumba. Yuko ndani ya nyumba. Lakini huyu mtu wa ndani anaona anawasiliana na minara mingi, Vodacom, Halotel, Tigo, Zantel na mwingine Airtel. Yuko wapi? Sasa wewe kazi yako ni kubonyeza tu. Unafanyaje? Na lazima kuwepo na umeme. Umeme ni ile nafsi hai, nafsi inayowezesha simu iwe na charge masaa yote ili huu mtandao uweze kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengi wanalaki au wanapoteza au wanakoswa kwa sababu gani? Huyu mtu wa ndani hayuko kwenye mawasiliano kwenye mtandao, hana connection na ile minara inayomuunganisha na makao makuu ya kusambaza mawasiliano. Sisi tuna makao makuu ambayo ni pale ambako Mungu alipo kwenye kiti chake cha ndani kuna roho ya Mungu, kuna nafsi hai, na pia kuna mtu wa nje. Vitu vingapi? Vitatu.
Hivi vitu vyote lazima viwe sawa. Mwili uwe, akili yako iwe vizuri. Na ndio maana Mungu ameumba akili nzuri kwa kutumiwa vizuri. Kwa hivyo huyu mtu wa ndani atawasiliana na mnara ambazo ni akili zako. Na ndio maana iko juu. Kinacho search kuingiza kwenye ulimwengu wako wa ndani ni kichwa, ni kama antena. Kusikia na kupokea na kuingiza wapi? Ukifidi vitu vingine ambavyo sio sawa, nafsi inakataa, inasema hamna hicho hapana. Na ndio maana unaweza ukagundua uongo, ukagundua tapeli, ukajua mwizi, ukajua mchawi. Huku kuna leta za pokea. Hii hamna. Hilo pepo. Haleluya. Kwa hivyo sasa, ili uweze kuleta pesa nje, ni lazima ugundue nguvu ulizo nazo. Sema nguvu nilizo nazo zilizoko ndani, ili uweze kuziimplement, yani kuzifanyia kazi. Maana si zimo, na unajua zimo, na unaamuru kupitia kinywa ili vitu viweze kutokea. Ayayayaya. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa? Mnaelewa? Hamjaelewa? Kwa hivyo imani yenye uhakika ni ile inayokubali au inayokubaliana na kile Mungu alichowekeza ndani. Akili zinakuonesha mazingira. Ni kipindi cha ukame. Sasa hivi si kipindi cha ukame. Jua linawaka, hakuna mvua, hakuna chochote, kwa sababu huwezi kulima sasa hivi. Ni kweli, labda wewe unafanya kilimo cha umwagiliaji. Akili inakwambia ni kipindi cha nini? Kiangazi, na kiangazi watu walimagi. Lakini kuna mahindi mjini. Yapo hayapo? Wanawezaje kulima mahindi kipindi cha kiangazi? Maana hao watu wanaona mahindi, hawaoni jua. Kuna wanaolima kipindi cha kiangazi mpunga, wametengeneza mabwawa, wanamwagilia maji na mpunga unastawi. Na mpunga hauna msimu, hata mahindi hayana msimu, hata karanga hazina msimu ukiamua kulima. Ayayayaya. Wana wa Mungu, ni kweli Mungu ameumba misimu, ameumba majira, ameumba nyakati. Lakini uwezo wa mwanadamu unaweza ukabadilisha vitu vyote, mazingira yake yote yakakubaliana na kile anachokitaka. Imani inasababisha kitu unachokitaka kitokee, kinatokea. Kanisa, kanisa, sema be. Wanaume sema labeka. Kanisa, sisi tunaweza kufanya vitu vikubwa. Nasema sisi tunaweza kufanya vitu hamkufanya. Hivi mlivyofanya si ninyi. Mimi kama kamanda wenu, mimi kazi yangu ni kutoa amri, fanya fanya, nasimamia. Mimi hapa mpaka usiku na kuwepo. Na wewe naweza nikaenda mpaka usiku hata saa 8 nikapanda gari nikaja nikaangalia nini, unaona? Kwa nini? Imani inataka isimamie, idhibiti. Ndio maana ya kujizuia. Udhibiti vitu vyako visipotee au visiharibike au visichelewe. Ukiwa na imani unakuwa mdhibiti mkuu wa mahesabu kabla hujaibiwa. Haleluya. Kwa imani inazaa pesa. Pesa ziko wapi? Ndani. Pesa ziko wapi? Kwenye kinywa. Wapi? Usiposema utakula. Unamwambia mama, nitayarishie leo nataka kula biriani. Wengine hata hamjawahi kupika biriani. Mnajua kupika biriani? Ndio mnasikia leo. Pilau yenyewe mjifunzia kanisani. Sana sana mtakula ya msibani ambayo napika wanaweka rangi. Haleluya. Unamwambia mama, leo nataka kula biriani au nataka kula pilau, nataka kula ndizi. Unapotamka mama, kwa sababu yeye ndio kazi yake, Anaanza kusearch pesa ziko wapi. Atasema sasa baba, si umeniambia nikupikie ndizi na nyama ya mbuzi au na samaki, leta. Na wewe unataka pesa, unataka kula nini? Sikasema. Na wewe unaanza sasa, mimi mama nina 10,000, sitatosha. Asema hiyo hiyo, wewe leta, mimi nitakutengenezea kitu kizuri. Mwanzo wa jambo huzaa mambo makuu. Kwa hiyo tayari katika mazungumzo ya watu kuwasiliana, kurudishiana maneno, ndiko vitu vinatokea. Hamjaelewa bado? Umeelewa? Mwanamke asiyejua kuzungumza sio rahisi akashonewa nguo, sio rahisi akapelekwa saluni, sio rahisi akavaa vizuri, sio rahisi. Maana hajui kuongea, hajui kuzungumza. Na wakati mwingine anaweza akawa anasema mume wake mbaya, hampi pesa, hajui kuzungumza, kusababisha vilivyoko ndani ya huyu mtu vitoke. Maana pesa inatoka moyoni mpaka huyu mtu aguswe kwenye moyo wake, ndio pesa inafanyaje? Umenielewa? Wengine mpaka akupe kitu ndio mpe pesa. Unaweza usitoe kitu lakini ukapewa pesa kwa mazungumzo yako yanayoweza kugusa nafsi yake, nafsi yake ikaachia. Huyu mtu wa ndani anasema kwa kweli hapa umenigusa, ngoja na mimi ni unataka ngapi? Kuna mwingine hajawezi kupewa hata 200,000, hata 20,000 hajawahi kupewa hapa, kwa sababu hajui namna ya kuenforce ile imani. Imani ina lazima. Imani ina enforce sheria ya kutoa. Ai, hamjaelewa bado. Sasa wakina mama hapa msiende kutufanyia hivyo. Nawafundisha imani yenye uhakika inakubali kwamba mimi nikizungumza na baba leo atatoa. Wewe kama unapaka lipstick tu, ile lipstick haileti hela mama. Hata ungesuka minywele ikaning'inia mpaka matakoni, haileti pesa. Pesa zinatoka wapi? Wewe unapoanza kuziona pesa unasema kwamba hapa nikisema kwa lugha nzuri pesa zitafanyaje? Mwanaume gani wewe unipi hela? Akupi hela kwa maneno yako ya kumkalikia. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Maana yake nini? Huko kwenye vilindi vya moyo wako ndiko kulikojaa pesa, ndiko kulikojaa. Ona vipi pesa zinakuja kwa sababu eti mzuri. Wazuri hawaliwi. Eti mimi mzuri, wewe kana uzuri wako upati pesa uzuri wako. Pesa zinatoka moyoni na kinywa chako kinatamka uzima juu ya pesa. Kinatamka afya, kinatamka maisha mazuri, kinatamka kutoboa kinywa. Kwa hiyo unaiambia nafsi yako na vyote vilivyoko ndani kwamba mimi ninaweza kufanya jambo fulani nikafanikiwa. Nafsi inasema kweli eh? Maana hii nafsi sinamuhimidi Mungu na inamtukuza Mungu. Nafsi inamwambia Mungu, si umeona mtoto wako amekubali kwamba wewe unaweza kumpa, maana umeweka nguvu ndani yake. Sasa hizi nguvu zilizoko ndani yake sasa zitoke kwenye kinywa chake zianze kwenda. Ni kweli sio kweli? Usifikiri pesa ziko Ulaya. Unajua mimi nilikuja kuwa tofauti kidogo na wenzangu. Wenzangu mimi tulikuwa nao pale Dar. Waliondoka wakaenda Marekani. Walikuwa wameshajenga na majumba ya magorofa, walikuwa wameajiriwa TRA wakaacha. Niliwaambia binamu yangu mmoja, nikamwambia ukija kurudi utakuta nimefanya vitu vikubwa sana. Vitu kama ni nyumba nitakuwa nimejenga nyumba. Sasa wewe unakimbilia pesa Marekani wakati ungeweza kuijenga nchi yako. Unakula mchele wa Pakistani ule wa artificial, Wakati mimi nakula organic rice hapa, nakula mpunga ambao umelimwa bila kuwekwa dawa. Nani ana akili? Nakula nyama ambayo haijawekwa kwenye friji. Nakula samaki mbichi kutoka Mwanza. Wewe mpaka samaki aje atoke Afrika afike kule Ulaya ameshakaa mwezi mzima. Unakula mfu, samaki mfu, kibudu. Haleluya. Uwezo wa kuona ni imani iliyoko ndani ya mtu. Na kila mahali kuna fursa ambazo zinakuzunguka wewe. Ni lazima nafsi yako iseme na fursa zilizoko nje ili ziweze kutokea. Ulaya siko kuliko na pesa. Pesa ziko Afrika. Na wazungu wanakuja uzichukua hapa. Kwani wanaochimba buzwagi hapo ni wa Afrika, si wazungu? Maana wamegundua kwamba kuna nini? Mtaji, kuna mali. Ulyankulu, sijui migodi wapi. Wote ni wazungu wanakuja kutafuta. Nenda Shinyanga pale utakuta sijui wazungu, utakuta wa Palestina, unakuta si Waturuki wananunua almasi. Pesa ziko wapi? Mbao ziko Afrika, wanyama wazuri wako Afrika, kila kitu kiko hapa, lakini Mwafrika haoni. Yeye kila siku ni majonzi, kulia. Unajua sisi bara la Afrika la watu weusi. We nani amekwambia mweusi? Unajua kitu cheusi? Cheusi ni kama hiyo spika. Kuna mtu ana weusi kama wa spika? Eti kuna mtu ana weusi kama wa spika? Hata ungekuwa mnubi, huwezi kuwa mweusi kama hiyo. Haleluya. Mwanadamu ni lazima agundue thamani zilizoko ndani yake. Ukigundua thamani ulizo nazo, huwezi kujidhalilisha, huwezi kujiita maskini, huwezi kujiita fukara, huwezi ukasema Mungu hakuoni. Kila kitu unacho. Sema kila kitu ninacho. Nacho, pesa unazo, ila kuzitoa huku kuzileta nje. Nikwambie jambo jingine. Nikwambie, watu wanaofanikiwa sana kimaisha ni watu wanaojua kuzungumza, kusema juu ya yale yaliyoko wapi. Wanawauzia watu wenzao mawazo yao, watu wanayanunua, wanapata pesa. Ni kama nimesema, mwanamke asipojua kuzungumza na mume wake, maisha yatakuwa magumu na ndoa itamshinda, na atatamani aolewe na mwanaume mwingine, kumbe lile ni poyoyo. Wewe unaweza ukaona mwanaume ana kazi ili umkimbilie upate maisha rahisi, kumbe ungekaa na huyo huyo kacheku mwenzako, ukawa unampa mawazo. Huyo kacheku ana akili, lakini akasaidiwa na wewe, maana wewe ndio msaidizi wa kumpa mawazo jinsi gani atafute pesa. Haleluya. Ndio maana watu wengi mnatapeliwa na waganga, kwa sababu unataka maisha ya mkato, shortcut. Hutaki kuweka vitu kwenye meza. Chukua mawazo yako yaweke mezani hapa. Anza kuchambua 1, 2, 3 nini, alafu uone ni lipi ambalo ni jema. Kwa sababu una imani, una maono, na imani yako italazimisha jambo litokee, inakuwa. Kwa hivyo ili uweze kupata pesa, ujue namna ya kuongea, kutamka, kukiri juu ya ushindi wako, juu ya kile unachokitaka. Hamjaelewa bado? Bado? Mmeelewa mjaelewa? Kwa hiyo motivation speaker kama mimi hapa, mimi ninaweza nikapata pesa saa yoyote ile. Nikialikwa kwenye muadhara wowote, mimi nikasimama nikaongea, pesa zitakuja. Si mnanielewa? Na wewe jifunze namna ya kuongea vizuri. Jifunze namna ya kutamka maneno vizuri kwa ufasaha, pesa zitakuja. Unapomwelimisha mtu mwenzako akapata manufaa kupitia elimu unayompa, maana yake akishaelevuka atakuamini. Wewe unakuwa mentor kama mimi hivi. Mimi ndio mentor wenu na wa mentor na wafanya sasa muwe na uwezo wa kufikiri, kuona. Nikiwaambia chochote juu ya maono yangu mtasapoti.
Na wewe pia utakuwa na watu wengine ambao watasapoti kile ulicho nacho, na ndio maana unahitaji uwe na maono pia, ili maono yale ya kuzuia usifanye vitu ambavyo havina faida. Mwanamke anaweza akagombana na mume wake kwa sababu hajampeleka saluni, hajampa pesa ya rangi za kucha. Ugomvi unaanzia hapo. Hivi ukisuka ukachana nywele zako vizuri, ukaenda pale saluni wakakuwekea jeli kidogo, ambayo itakaa mwezi mzima, baadaye wewe kusuka kila wiki. Mchumi hawezi kutumia pesa zake hovyo. Mchumi ananyoa kama mimi hapa, ili minywele isinisumbue nikaa nafikiri fikiri nywele, nyoa, napaka mafuta, kwisha. Wamama wangekuwa wanachonga nywele zao vizuri, wanaweka na panki vizuri, wanaweka na tujelijeli. Kila saa mikamba kamba, mikamba kamba, mikamba kamba kichwani, mikamba. Hizo nyoka mnavaa manyoka. Kama unabisha wewe, search kwenye ulimwengu wa roho, nini maana yake? Nini maana yake? Kamba kila wakati, kamba kila wakati kichwani. Wewe kamba za nini? Kamba zinafuganga ng'ombe. Kila mwanamke makamba, kamba kichwani, kamba, kamba, kamba. Hata kama msipotoa sadaka. Sawa sawa. Hawana imani hawa. Imani inakubali kwamba Mungu alivyokuumba hivyo hivyo. Sijaua saruni yako mama, utapata, usiwe na wasiwasi, utapata wateja tena ukitoka hapa. Imani ni kukubaliana na Mungu alivyokuumba hivyo hivyo. Imani sio kumkosoa Mungu. Na nyinyi ndio mnatuchelewesha, hela zetu zinaishia humo kwenye vichwa kila siku. Mnamkosoa Mungu. Ndio maana hamnaga hela kila siku, ni kulia hela sina, mama sina. Kuwa na kiasi katika matumizi ya pesa. Sio kila siku unatumia hela tu eti kwa sababu wewe mwanamke upendeze kila sawa. Unampendezea nani? Mimi si ndio nimekupenda hivyo hivyo, hata kama una nywele. Suka hata tatu kichwa, kwani kuna shida gani? Mama oye. Ai, mama oye. Kwa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kutarajia ni kuona, ni kukubali au kukubaliana na Mungu juu ya yale ambayo ameyaahidi kwenye neno lake. Haleluya. Sema imani ni kutarajia, ni kuona, ni kukubaliana na Mungu juu ya yale aliyoyaahidi. Anaposema ni bayana ya mambo yasiyokuwepo, ni bayana ya mambo, ina maana kitu chochote hakipo lakini kinaonekana kwa uwazi. Ndio maana ya bayana. Bayana ni kitu kilicho wazi kwenye ulimwengu mwingine. Ili kiweze kuwepo kwenye ulimwengu wa sasa, ni lazima imani yako ione, itarajie, ikubaliane, ili kitu kiwe wazi kwamba hiki ninachokiona. Ndio maana ya vision. Vision ni maono ambayo yanaendana na imani. Huwezi kuwa na imani isiyokuwa na vision. Focus, uoni, unalenga shabaha kwamba lazima kitu kama hiki.